Mkwaju huu ndio tumaini lake kuu. Imembidi Jennifer Nasuswa mwenye umri wa miaka 56 kubadilisha maisha yake kiasi kikubwa. Majeraha kutokana na shambulizi la ndovu yamkini mwaka mmoja uliopita yamemnyima fursa ya kufanya mengi. Anakumbuka vyema asubuhi aliyokumbana na mkosi huo alipokuwa mtoni katika eneo la Rumuruti.
Nikasikia kitu akikanyanga miti. Kifanya kishwa hivi tayari ni ndovu amenikuta kama hii watu wanasimama. Nikapendekwa hivi. Yeye anafika kelele. Akanikimbisha kidogo tu, yani kama hii nyumba. Sasa akanirushia ndani ya mguri. Akanifuata. Sasa akanigonga na meno. Hii kaingia ndani, kafunja mara bafu.
Ndovu alikuwa anajiandaa kummaliza, juhudi zake kujinasua ziliambulia patupu.
Mzee nilikuwa zamani na mzee. Kuamka hivi, vitu ya tumbo ndio hiyo imetoka. Na nikasulia na ile fulani nilikuwa nashika. Haya pia hapa tena. Hapa inaguruma. Sasa inatoa nini? Inatoa damu. Na vitu ya tumbo tena anasema
Lakini kama bahati, ghafla bin vu, ndovu yule alibadilisha mawazo na kuondoka. Ilichukua dakika chache kabla ya wanakijiji kusikia kamsa za kijana ambaye alikuwa analisha mbuzi karibu na hapo. Japo maisha yake yalinusurika, Nasuswa alikuwa hospitalini kwa miezi 7.
kumbe hii ndovu aliniua. Kumbe alikuwa ameniua.
Ndiyo hali inayowakabili wakazi wa Laikipia Magharibi ambao wamezingirwa na mbuga kadhaa za wanyama. Kando na maisha yao kuwa hatarini, wanapoteza mamilioni ya pesa katika mazao shambani yanayoharibiwa na ndovu hao. Kuna visa kati ya 2,000 hadi 3,000 kila mwaka.
Yanakuja kutafutia watoto yake.
Maisha ambayo Mama Gatero anaelewa bayana.
Hiyo madofu kwanza ilitokea dofu 8 pande hii, alafu zingine 4 ikakatia pale. Tokesea kupiga hii 8, hii ingine naye 12 ikatokesea pande hii. Ilikuja ikabomoa hiyo rugiri yote ikasimama hapa. Moja ilikimbia ikasimama pale, mi nikiwa kwa mlango ikachukua mkono juu hivi. Ikaanza kupiga pilibi. Mi nikaikemea, nikamwambia we shindwe katika jina la Yesu, mimi si wewe nilipadia hii madisi na mamiwa ni ya watoto yangu. Kuomba kumaliza maombi, sasa mtu anashika nini yake, mamiwa yake hivi na mkono, anang'oa ingine, anang'oa ingine. Kuamka nikapata hapa hakuna kitu.
Uzio wa stima uliowekwa miaka kadhaa iliyopita hausaidii chochote, kwani ndovu werevu wamepata mbinu ya kuubomoa.
We have a short design of fence, not a tall design of fence, so the elephants can't get leverage on a high post. It's very short. It's got something called outriggers, which are wires pointing outwards and upwards, and that means that the elephants can't get to the post.
Uzio wa kilomita 163 ambao ujenzi wake umeanza wiki hii kuchukua nafasi ya uliokuwepo zamani unagharamiwa na shirika la Space for Giants, majeshi ya Uingereza ambayo yanafanya mazoezi katika eneo la Nanyuki pamoja na kaunti ya Laikipia. Wakazi wakitarajia utawaletea afueni na kuwapunguzia hasara.
Smallholder farmers in this area can't support elephant conservation if they are losing crops to elephants during the season.
Maintaining the fence is critical. As much as the stakeholders will be there, as well as the national and the county government are going to maintain the fence, but there is a major role from the community to maintain the fence.
Ni afueni kwa wakazi ambao kwa miaka wamekuwa wakifanya kazi ya hasara, kulima bila mazao. Esther Kahumbi Makori, Nipashe Wikendi.